Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuokoka ni duniani. Somo la leo nasema kuokoka ni duniani. Yesu ndio njia na uzima. Mungu anahitaji watu waliookoka au watakatifu au wateule au masihi kwa ajili ya kazi yake. Bila wokovu Mungu hawezi kukutumia na wala hawezi kukaa kwako. Biblia inasema binadamu safi aliyeokoka ni hekalu la Mungu. Hapo Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu hufika wakija eneo hilo. Kama si Mungu kukaa ndani ya mwanadamu, basi roho wachafu hukaa, na hayo yatadhihirishwa kwa matendo ya nje. Kwa mfano, kama mtu ana Mungu ndani yake, atapenda kusali, atapenda ibada, matendo mema, atachukia dhambi, atamshuhudia Mungu. Kinyume chake itakuwa asipokuwa na Mungu. Mungu alimuumba mwanadamu ili aishi duniani, akamtengenezea bustani ya Edeni. Ila shetani alimdanganya binadamu. Alipomsikiliza shetani na kufanya alivyomwambia, binadamu akakosana na Mungu. Mungu alikuwa anataka ushirika na binadamu, lakini alipoenda kumuona ikabidi aulize, Adamu uko wapi? Yaani alipoteza hekalu. Ndipo Mungu akamtuma mwana wake wa pekee Yesu, akaja duniani, akazaliwa, akateswa, akafa, akafufuka, akapaa mbinguni, ili mimi na wewe tuokolewe, yani tuokoke tukiwa duniani, ili tuwe watakatifu kama Mungu. Lengo Mungu arudishe mahusiano na mwanadamu, kwa sababu Mungu ni msafi, hataki uchafu. Njia ni kuamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Ukiamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu afu ukabatizwa, basi utaokoka. Baada ya kuokoka, unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu ili uweze kustahimili maisha ya kuokoka. Maana ukiokoka unarudisha mahusiano na Mungu, hivyo unakuwa na Mungu moyoni mwako, yani hekalu la Mungu, na mpango wa Mungu unatimia. Mungu alituumba ili tuwe na ushirika naye, ili uwe na uhakika kuwa unaishi maisha matakatifu au umeokoka. Ishara hizi zitaambatana nawe: utakanyaga nyoka hata kuzuru, utatoa pepo na kupoza wagonjwa. Biblia inasema maisha hayo inabidi uishi mpaka utakapoondoka duniani, utakuwa umekamilisha. Atakayevumilia maisha masafi mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Ndio maana ukifanya dhambi inabidi uende ukatubu. Yesu aliyekufa msalabani akusamehe tena, maana Yesu alimuinulia Mungu watu kwa damu yake. Ukikosea unarudi kwa Ibilisi na unakuwa mateka. Kumbuka Mungu alimtupa Ibilisi kuzimu, huwa anakuja duniani kuzunguka kutafuta watu wa kuwa upande wake. Yesu anasema hivi, jivike nira yangu, yaani nira yangu ni nyepesi na mzigo wangu sio mzito. Nira ni mkataba. Mkataba wa Mungu ni mzuri, ni mwepesi, lakini mkataba wa Ibilisi ni mzito. Hakuna msamaha wa dhambi baada ya kufa. Baada ya kufa hukumu jinsi ulivyoishi katika dunia. Kwa kuwa Mungu alimwandalia shetani moto, hivyo wote walio upande wa shetani watatupwa kwenye ziwa la moto, na hivyo ndivyo itakavyokuwa kilio na kusaga meno. Biblia inasema watakatifu walioko duniani Mungu hupendezwa nao. Biblia inasema hivi, niitieni watakatifu wangu walioitwa kwa jina langu wanitolee dhabihu, kwa maana hiyo wako duniani. Biblia inasema hivi, hata kama dhambi zako nyekundu kama damu, nitakusafisha itakuwa safi kama theluji, yaani mtakatifu. Mathayo 24:31 inasema hivi, naye atawatuma malaika zake pande pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho ule. Kwa maana hiyo atawakusanya wakiwa duniani. Mathayo 24:42, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Yohana Mtakatifu 6:65 akasema hivi, akasema kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Yohana Mtakatifu 6:44, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka. Isaya 66:19 anasema, nami nitaweka ishara kati yao, nami nitawatuma hao waliokoka kwa mataifa. Kwa maana waliokoka wako duniani.
Yeremia 1 mstari wa 8 anasema, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe. Wewe uliyeokoka, wewe mteule wa Mungu. Mungu pamoja nawe ili akuokoe. Kwa maana anakuokoa ukiwa duniani. Mathayo 6:33 anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, nayo yote mtazidishiwa. Kwa mtafute kwanza ufalme wa Mungu. Utafuta ufalme wa Mungu maana yake unasafishwa. Basi Mathayo 7:24 anasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kwa maana ukisikiza maneno ya Mungu na kuyafanya utafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba juu ya mwamba, utakuwa mtakatifu, utakuwa safi. Mathayo 10:13 la kwamba astahili amani yenu na kuwarudia ninyi. Na katika kitabu cha Ufunuo kinasema yamkini atawapotosha shetani, atawapotosha hata wateule, na kwa ajili ya wateule mateso yatafupishwa, na hapo ndipo ule mwisho utakapofika, kwa maana ya kwamba wateule wapo duniani. Masihi, neno Masihi mtakatifu au mteule ni sawasawa na kwamba ni mtu aliyeokoka. Kwa hiyo kuokoka ni duniani. Inabidi uokoke, umfuate Yesu, uishi maisha matakatifu mpaka mwisho, uvumilie mpaka mwisho. Basi wewe utakuwa umeokoka toka mwanzo mpaka mwisho, utakuwa umeokoka. Na huo mwisho basi Yesu atachukua watu wake, atawapeleka mbinguni kwa baba yake alionunua kwa damu yake. Kwa maana Mungu ana watu wengi na watu ambao wamenunuliwa kwa damu ya Yesu. Na Mungu atusaidie. Amen.